Na habari zaidi ni kwamba ni afueni kwa wakazi wa kaskazini mwa kaunti ya Kakamega, haswa kaunti za Lugari na Likuyani, baada ya tume za huduma ya kwa mahakama ya humu nchini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kakamega kukubali kujenga mahakama eneo bunge la Likuyani kama njia mojawapo ya kuwasaidia wakazi ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta huduma hiyo katika mahakama ya Kakamega. Dan Nabwayo ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza baada ya kuandaa kikao na mawakili wa mahakama ya Kakamega kujadili utendakazi na changamoto wanazopitia mawakili hao, mwenyekiti wa fedha katika tume ya huduma kwa mahakama Evelyn Olwanda amesema wanapania kujenga mahakama maeneo ya Likuyani ili kupunguza safari ya wakazi kutoka maeneo hayo ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta huduma huo.
I'm happy to report that we've had fruitful discussions, and out of the discussions we are optimistic and we are positive that we should soon alleviate the suffering of the people of Likuyani, where we purpose to open a court very soon. The county government has promised to support us and collaborate with us in securing land from and the facilities from where we can conduct mobile courts. The Chief Justice has been going around the country rolling out the AJS system of dispute resolution. It is not really new, especially the AJS. It's the traditional way of resolving disputes that we had since time immemorial before the white man came with the formal system. I personally find it a better way of dealing with disputes, especially small disputes that are not necessary, don't need to come to court.
Naye mwenzake Isaac Ruto akitaja suala la upungufu wa majaji na kucheleweshwa kwa mishahara ya mawakili, akiwataka wabunge kuhakikisha kuna rasilimali ya kutosha kuajiri na hata kushughulikia suala la mahakama mashinani.
One thing we've discovered is an amazing shortage of both facilities and staff within the judiciary. And we want to urge that more resources be allocated to the judiciary to be able to deliver these services. The people of Kenya are yearning for these services to be available at the closest possible locations. As at least in every sub-county we ought to have some courts. Like in Kakamega here, they are traveling over 100 kilometers all the way from Lugari and Likuyani. And that is really not fair. Some of them overstay. Some of them will end up being locked more than the period that the Constitution provides. And we need more judicial officers and we need more facilities. And we urge both the members of parliament and also the national government and everyone else to consider the judiciary for purposes of resourcing.
Kupatikana kwa mahakama maeneo ya Likuyani pamoja na Lugari kumekaribishwa vema na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, akisema kwamba serikali yake itashirikiana na idara ya mahakama kuhakikisha kwamba wanapunguzia wakazi wa maeneo hayo mwendo mrefu.
The northern region, they are basically served by Butali Law Courts, and that's an area that we have discussed with the team from JSC and agree that we are going to look for land so that we can construct some law courts in Likuyani. In the meantime, as we address the long-term issue, of course, we have also identified a building that will do rehabilitation.
Ameguzia pia uwezekano wa serikali yake kupeana sehemu za shamba katika kaunti ndogo ambazo hazina mahakama ili kupunguzia wananchi mwendo mrefu wanaosafiri wakitafuta huduma za mahakama, maeneo ya Shinyalu na Ikolomani ikizingatiwa.
As a county, because we are the owners of land, we have also agreed that we are going to look for land in other sub-counties, for example, Ikolomani, Matungu, Navakholo, etc., where we don't have magistrate courts. We are going to look for land so that we hand over to JSC for them to establish law courts. The intention is to have at least Law courts in every sub-county.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan.